Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, tukiendelea na darsa yetu ya Tuhfatu Saniya bisharhi almuqaddimati al-Ajurumia, tukiwa tumefika katika mlango muhimu sana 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 ambao watakana utulivu na kumakinika, kwa sababu hapa ndo kuna qawaid zile ambao kwamba ni asasia za kinahau katika masala ya irabu, na tumesoma anwaul i'rab, sampuli za irabu, tumefahamiana, tukasoma sampuli za irabu kwamba ni aldhamma, ni alfatha, ni alkasra, tumefahamiana sio? Na asukun, na tukasema zote kila mmoja yaenda wapi na yaingia wapi, yahusiana na wapi. Tukasema kuwa pana alama, pana irabu ambazo kwamba zenye kushirikiana baina ya fiili na ismu, kama mfano rafi na nasb, na pana irabu ambazo kwamba zahusiana na ismu tu, irabu moja hiyo ambayo kwamba ni khafdhi ama jarri, na kuna irabu ambayo kwamba yahusiana na fi'li tu ambayo kwamba ni jazmi. Hizo ni nne. Sasa tuko katika maarifat, babu maarifati alamati al-i'rab, alama za i'rab. Na tukisema mlango muhimu kwa sababu tutakapofika tusome babul fa'il, mfano katika almarfuat tutasoma kwanza babul fa'il. Tunapofika babul fa'il, tukisha kumtambua huyu ni fa'il, tutataka tusiulizane yaribiwa vipi, kwa sababu huu mlango sahihi tunaosoma ndio utakaojulisha hii ni fa'il marfu, alamatu raf'ihi ni nini. Tukisha kusoma fa'il hukumu yake ni marfuu, ukishampata mahali kuna fa'il hufai kuuliza sasa taribu vipi, lazima ujue. Baada ushajua ni fa'ilun marfu, baada hapo mbele wa alamatu raf'ihi watumia hizi kaida sasa, alamatul i'rabi hizi. Taangalia ni jina mufrad wa alamatu raf'ihi ni dhammatun dhahira, kwa sababu nimesoma jina mufrad kule laribiwa kwa dhamma. Haya, jina mufrad, kisha hili jina lenyewe irabu yake ni dhahira au muqaddara. Nimesoma kule nyuma kuna taadhur, kuna thiqal, kuna munasaba, harakatul munasaba. Yani zile kaida waziunganisha mwenyewe pole pole mpaka utaona ile irabu ni sahali lau utaifanyia tahlili kwa zile kaida ambazo kwamba umezisoma. Kwa hivyo huu mlango ni muhimu sana, hii milango sahihi ni muhimu sana, kwa sababu kwenda kusoma mlango wa fa'il na ibul fa'il ni rahisi sana kuliko hii milango ya irabu hapo, kwa sababu hii ndio yenye kupatia kawaid za kuribu. Kama ni mtu ataka kujua irabu, bwana mimi nitaka kujua kuribu, nishajua hii ni mubtada, lakini nitairibu vipi? Ni mubtada, najua mubtada ni marfuu, nishasoma mimi mubtada ni marfuu, hasa nishasema mubtada ni marfuu. Baada hapo nitaendelea kitu gani? Ni hizi kaida. Marfuun bi a bidhamma, dhamma gani? Dhahira au muqaddara? Ni hapa. Marfuun wa alamatu raf'ihi al-alif. Kwa nini al-alif? Ni muthanna. Marfuu alamatu raf'ihi alwaw. Kwa nini alwaw? Ni alasmau sita ama ni jamu almudhakkar salim, ni marfuu. Tumefahamiana sio? Kwa hivyo ni hapa asema babu maarifati alamati al-i'rabi, huu ni mlango wa kujua alama za irabu. Liraf'i arba'u alamatin, tumesoma nyuma katika anwa'u al-i'rab pana raf'i na nasb na khafdh na jazm. Kifungua huku nyuma utaziona raf'i, nasb, khafdh, jazm. Sasa ameanza liraf'i arba'u alamati. Hii raf'i ina alama nne. Raf'i ina alama nne, ukiziona utajua bana hapa hii mahali pa raf'i. Hizi alama nne ukiziona, kwanza adhammatu, dhumma. Popote utakapokiona kilma kimeingia dhumma, ujue kiko mahali pa raf'i. Sasa utajua wewe sasa baada ya kuangalia ni kiko mahali pa raf'i, ni fa'il, ni naibul fa'il, ni mubtada, Ni ismu kana, ni khabari ya inna, ni hapo utajua wewe kesi baada ya kusoma huko mbele. Lakini madamu kwanza umekikuta kilma ni marfu, ni rafi, afwan, kilma kina dhumma, utajua kiko mahali pa rafi. Sasa lirafi arba'u alamati, rafi ina alama nne. Alama ya kwanza ni adhammatu, dhumma, walwawu na wawu, tutazisoma zote, huingia sehemu gani sehemu gani, walalifu na alifu, wanunu na nuni. Wa aqulu, na nasema, mwenye sheria sema, tastatiu, waeza, an taarifa, kujua, anna alkalimata, kwa kilma, marfuatun, ni chenye kurufaishwa, biwujudi alamatin fi akhiriha min arba'i alamati, kupatikana alama fi akhiriha, mwisho wake, min arba'i alamatin, kutokamana na alama nne. Kilma waweza kujua hichi kilma ni marfu. Kwa sababu gani marfu? Utakapozikuta hizi alama nne ziko katika kile kilma. Wahidatun minha asliya, alama moja katika hizo nne ni ya asili, ndio alama yenyewe ya asili. Wa hiya dhammatu, nao ni dhumma. Kwa hivyo popote utakapokuna kilma kina dhumma, utajua hapo kilma hii iko mahali pa rafi. Wa thalathun furu'un anha, na alama tatu ni matawi ya ile dhumma. Manake ni dhumma ndo asili. Pana sehemu bwana dhumma hutoa udhuru, kama vile ambavyo kwamba raisi ndo mwenyewe mwenye nchi, lakini pana vikao fulani, mikutano fulani, rais hutoa udhuru akasema, bana, mimi sitowahi kuhudhuria, lakini nitamleta mtu naibu wangu ataniwakilisha. Tumefahamiana? Sasa dhumma nao ni kama raisi katika hizi alama za rafi. Dhumma ndo kama raisi, aweko kwenye mikutano yote, aingie yeye. Lakini pana sehemu hii dhumma haiwezi kwenda kuingia, basi hutuma wakilishi wake, wakilishi wake ambao kwamba ni alwau na alalifu wanunu. Ukileta kwa picha hiyo utafahamu vizuri, oh, kumbe dhumma ndo alama yenyewe asili ya rafi. Lakini huja wakati hutokea udhuru fulani ama hutokea jambo fulani, ile dhumma akasema, bana, mimi hapo sitokuja, kuna ntawatuma wawakilishi wangu waniwakilishi hapo. Wakilishi kina nani? Ni alifu, ni wau, ni nuni. Mimi nitasema jaa Zaidun, Zaidun ni fa'il, fa'il ni marfuu wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun. Oh, kuna dhumma hapa, hii Zaidun iko mahali pa rafi. Tumesema jaa Zaidun, tumeona dhumma, sema iko hichi kilima kiko mahali pa rafi kwa sababu kuna dhumma hapa. Lakini mfano huu leo nitasema wamekuja Zaidi wawili, jaa Zaidani, dhumma haji bwana mwenyewe rais haji, atamtuma mwakilishi wake ambao kwamba humwakilisha kwenye muthanna, uketi niaba ya dhumma ambao kwamba ni alifu. Tasema oh, hapa nitasema jaa Zaidani, oh, hichi hii Zaidani marfuu. Kwa sababu gani marfuu? Sababu naiona hii alifu hapa, na alifu ni katika alama ambazo kwamba za rafi zenye kuketi niaba ya dhumma ambao kwamba ni furuu, ni matawi. Oh, dhumma haikuja. Oh, az-Zaidani fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alifu li'annahu muthanna. Oh, kwa hivyo kilma kikiwa ni muthanna, alifu ndo huketi alama ya raf'i badili ya dhumma. Pole pole yani wafanya tahlili ile irabu kwa akili na kuhudhurisha zile kawaid. Sasa wau na alifu na nuni hizi huja ni alama ambazo kwamba ni furuu, huketi niaba ya dhumma. Ndo hata tukiribu utasikia alama rafihi alalifu niyabatan ani dhamma, niaba ya dhumma, wa alamatu rafihi. Umeona sio? Utaona ni alwau niyabatan ani dhamma, namna hiyo. Mawadhi'u dhammati, sehemu za dhumma. Sasa hii dhumma ambayo kwamba ndio yenyewe alama ya asili, sehemu ngapi dhumma huwa ni alama ya rafi? Sehemu ngapi huruhusika kuingia dhumma? Si tumesema dhumma kuna sehemu yaingia, kuna sehemu haingii, huwakilisha hao wawakilishi wake, sio? Sasa sehemu gani na gani ndio huruhusika kwa alama rafihi dhammatun? Sasa utajua mbele baada hapo ni dhammatun dhahira au dhammatun muqaddara, lakini sehemu gani ambao dhumma mwenyewe huwa yupo, hasimamiwi, hawakilishwi na yoyote?
Qala, asema mwenye Ajurumia, fa amma dhammatu fatakunu alamatan lirraf'i fi arba'i mawadhi'a, ama dhumma huwa ni alama ya raf'i katika sehemu nne. Pana sehemu nne dhumma yenyewe inaingia yenyewe kama alama ya raf'i. Alismi lmufradi, jina mufrad, jina, sikiza vizuri, jina ambalo ni mufrad, maana yake halijafanywa muthanna wala hajafanywa jamu wala si mulhaqun bil muthanna wala si mulhaq bil jam'i wala si al asmaul khamsa. Jina mufrad, tumefahamiana, maana yake halijafanywa ni wawili. Jina mufrad, jina ambalo kwamba linajulisha kitu kimoja, mkono, kichwa, Zaidi, mlango, mmoja tu, ambao kwamba haijafanywa muthanna, haijafanywa Muhammadani, rasani, babani, la, jina mufrad halijafanywa muthanna kabisa, yajulisha kitu kimoja, wala halijafanywa jamu, ruusun, abwabun, muhammaduna, achana na hizo. Jina kama jina likiwa lajulisha mtu kitu kimoja. Wa jam'i taksiri, jamu ya kuvundwa, ambao kwamba ni aljamu almukassaru, ni min idafati asifa ila almawsufi, jamu yenye kuvundwa. Taisoma ni jamu gani? Jamu taksiri. Wa jam'i almuannathi salimi, na jamu almuannath, jamu ya kike iliyosalimika. Tumefahamiana? Kwa hivyo hapa sehemu zote katika alismu almufrad, katika jamu ataksiri, katika jamu almuannath salim, alama ya raf'i huwa ni dhumma yenyewe. Walfi'li almudhari'i alladhi lam yattasil bi akhirihi shay'un, na fi'lu mudhari ambao kwamba haijaungana na kitu chochote mwisho, haijakuwa ya wawili kama yadhribani, haijakuwa yadhribuna, haijakutana na nunu niswa, haijakutana. Tumefahamiana. Wa aqulu, mwenye sheria asema, takunu dhammatu alamatan ala raf'i alkalimati, huwa dhumma ni alama inaojulisha kuwa kilma kimerufaishwa, fi arba'i mawadhi'a, katika sehemu ngapi? Nne. Almawdhi'u alawwalu, sehemu ya kwanza, alismu almufradu, ni jina mufrad. Walmawdhi'u thani, sehemu ya pili ambayo kwamba dhumma huwa ni alama ya raf'i kwa kile kilima kimerufaishwa, jamu taksiri, ni jamu taksiri. Walmawdhi'u thalithu, sehemu ya tatu, jamu almuannathi salim, ni jam'i ya kike, yani maanake ya wanawake. Asalim, tutasoma kisha kina mu'minatun qanitatun taibatun saihatun abidatun. Walmawdhi'u rabi'u, sehemu ya nne, alfi'lu almudhari'u, fi'lu mudhari alladhi, ambayo kwamba lam yattasil bihi alifu ithnaini. Sasa kufungulia fi'lu mudhari ile lam yattasil bi akhiri shay, haijakutana na kitu chochote. Hicho kitu kitu gani? Mtajuaje sasa kitu gani fi'lu mudhari iwe ni marfu'un wa alamatu raf'ihi dhamma, dhamma isikutane na nini? Alifu lithnaini, alifu ya watu wawili, isiwe yadhribani, alifu ya watu wawili yadhribani, isiingie ile. Wala wawu jamaatin, wala siingie na wawu jamaa kama yadhribuna, hapo hakuna tena wala matrafihi dhammatun, hapo hakuna. Wala yau mukhatabatin, wala yeye ya mwanamke mwenye kuhutubiwa, tadhribina, wala nunu taukidin, wala nunu ya taukidi, khafifatun au thaqilatun, mzito au mfupi, yadhriban au yadhribanna. Wala nuni niswati, wala nuni ya niswa, lam yattasil bihi alifu lithnaini wala wawu ljamaa wala yau mukhatabatin wala nunu taukidin khafifatun au thaqilatun wala nunu niswatin. Hapa irabu imekoseka, wala nunu niswatin, kwa sababu lam yattasil bihi alifu, ndo faili yattasil alifu lithnain, wa wawu ni maatufu, wala yau mukhatabatin wala nunu taukidin khafifatun au thaqilatun. Khafifatun ni naati ya nunu, Au thaqilatun. Wala nunu tena itakuwa ni maatufu ya hukunu, wala nunu wala wau. Hapa ametia kasiri kidogo, ni khata katika tabii, sio kuwa mwenye kitabu amekosea, ni tabii. Sasa asema amma lismu lmufradu, ama jina mufrad, falmuradu bihi hahuna, mapendeleo yake iliyopendelewa hapa, ma laysa muthanna. Tukisema dhumma huwa ni alama ya rafi katika alismu lmufrad, amependelea nini? Ma laysa muthanna ni jina ambalo kwamba halijafanywa wawili, si muthanna. Muthanna hukumu yake ni nyingine. Wala majmu'an, wala halijafanywa jamu. Wala mulhaqan bihima, wala hazijafanywa ni zenye kufanywa mulhaq na muthanna. Nzipi mulhaq na muthanna? Mulhaq na jamu na muthanna. Mulhaq muthanna mfano Zaidun Zaidani, Aliyun Aliyani, babun babani, kursiyun kursiyani, hiyo ni muthanna. Jina lisiwe ni muthanna. Au mulhaqun bil muthanna kama thnani, if nani, ama kila wa kilta, zile ni mulhaqun bil muthanna, isiwe ni hiyo. Wala majmua, lisiwe limefanywa jamu kama Zaiduna, Muhammaduna, Aliyuna. Wala mulhaqan biljami, isiwe ni mulhaq biljami. Pana jina ni mulhaq biljami, tutasoma mulhaq biljami nini? 20 wa babuhu, 20, 30, hizi huribiwa kama jamu mudhakkar salim, ni mulhaq bijami mudhakkar salim. Wala min alasma'i alkhamsati, wala jina lisiwe katika alasma'u alkhamsa. Hiyo ndo mapendeleo ya alismu almufrad, lisiwe muthanna wala majmu' wala lisiwe ni katika alasma'u alkhamsa. Sawaun akana almuradu bihi mudhakkaran, sawa sawa ikiwa mapendeleo ni mudhakkar lile jina, haina tofauti liwe la kike la kiume. Wa alamatu raf'ihi dhammatun, maadamu jina lile la kiume au la kike halijafanywa muthanna, halijanukuliwa likapelekwa ni jamu, wala si katika alasma'u sita ambao kama ni abuka, akhuka, zile. Mithlu Muhammadin wa Aliyin wa Hamzata. Am kana almuradu bihi muannathan, akawa mapendeleo jina likawa ni la kike. Mithlu Fatimata wa Aishata wa Zainaba. Hizi pia hurufaishwa kwa dhumma kwa sababu zote ni mufrad, haijalishi jina ni la kike ni la kiume, muhimu halijakuwa muthanna wala majmuu ambao ni jamu, wala si katika alasmau sita. Majina haya wa alamatu raf'ihi ni dhamma, tena ikiwa ni dhahira au ni muqaddara, utajua huko mbele, utaliangalia lile jina lilivyo kama kaida tuliotanguliza nyuma. Sawaun akanat dhammatu dhahiratan, sawasawa ikiwa dhumma ni dhahiri, kama fi nahwi hadara Muhammadun, katika kama mfano hadara Muhammadun, tasema hadara fi'lun madin mabniyun ala alfath, Muhammadun ni fa'ili ya hadara, marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhiri. Kwa nini Sheikh amesema dhammatun dhahiratun fi akhiri Saidi? Mbona umesema dhammatun? Kwa sababu Muhammadun ni ismun mufrad, ni jina mufrad, na ismu mufrad wa alamatu raf'ihi ni dhammatun. Wasafarat Fatimatu, safara fi'lu madhi mabni ala al-fath والتاء للتأنيث الساكنة، فاطمة فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. Umeona? Am kanat muqaddara, kaile dhamma imekadiriwa kama tulivyosoma nyuma. Nahu hadhara alfata walqadhi wa akhi, ameleta zote tatu tulizosoma nyuma. Kwanza taadhur, kisha thiqal, kisha harakatul munasaba. Amezileta zote tatu kwa pamoja. Hadhara alfata, hadhara fi'lun madhin mabniyun ala alfath. Alfata ni ismu mufrad, na ismu mufrad hurufishwa kwa nini? Kwa dhamma. Utasema alamatu raf'ihi fa'ilun marfu'un alfata wa alamatu raf'ihi dhammatun. Tutasema vipi? Ni dhahira muqaddara. Bana, hapa kuna ye nyuma fataha, nimesoma ye nyuma fataha huwa ni taadhur. Oh, alamatu raf'ihi dhammatun lakini muqaddaratun ala akhirih man'a min dhuhuri at-ta'adhur. حضر القاضي، حضر فعل ماض مبني على الفتح، القاضي فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر. Mbona umesema hivyo? Kwa sababu alqadhi kuna ye nyuma kasiri, tumesema ye nyuma kasiri ni taadhur. Wa akhi, hadara akhi, hadara fi'l madhi mabniyun ala alfath, akhi fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih mana'a min dhuhuriha ishtighalu almahalli biharakati almunasaba ya almutakallim. Sawa.
Wanahwu, mfano tazawajat Laila wa Nu'ma, Leila na Nu'ma wameoa, wameoana. Waarabu tazawajat, mwanamke huoa na mume huoa, ni hivyo yani. Sasa tazawaja ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fath wat-ta'u lit-ta'nith as-sakina. Laila si ndo fa'il? Laila ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih mana'a min dhuhuriha at-ta'adhuru. Laila kuna ye nyuma fataha. Wa Nu'ma ni hivyo hivyo pia. Fa inna Muhammad ameleta kwa waqf yani, au fa inna Muhammada wa kadha Fatimata, umeona marfu'ani ni zenye kurufaishwa, sawa. Wa alamatu raf'ihima adh-dhammatu adh-dhahira. Muhammad na Fatima zimerufaishwa, alama ya kurufaishwa ni dhamma iliyoko dhahiri. Walfata, yani fa in wa inna alfata wa mithlahu, na mfano wake Laila wa Nu'ma marfu'atun ni zenye kurufaishwa. Wa alamatu raf'ihinna dhammatun muqaddaratun, ni dhamma iliyokadiriwa ala alalifi manaa min dhuhuriha at-ta'adhur. Walqadhi nimetangulia kuribu marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala al-ya'i manaa min dhuhuriha athiqalu. Wa akhi marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala ma qabla ya'i al-mutakallimi manaa min dhuhuriha harakatul munasaba. Mpaka hapo utajua alismu lmufradu ushamaliza kuribu. Ukikutana nalo mahali ni marfuu, wajua hapa nitaliribu vipi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.